Je, benki ya Yetu Microfinance imejipangaje kuhudumia wateja wenu?
Tutaendelea kutoa huduma bora za kifedha hasa tukizingatia hali halisi ya wajasiriamali wadogo na wajasiriamali wa Kitanzania. Huduma ambazo tutakazoendelea kuzitoa ni pamoja na utoaji wa huduma za uwekaji wa akiba. Tumeandaa huduma maalum kwa watu maalum. Mathalan, kuna akaunti ya Yetu Yako account ambayo inatoa faida kubwa sana kwa mwekaji yeyote wa fedha na ni rahisi kufungua. Unachotakiwa wewe kuja ni kuja na kitambulisho chako au cha mpiga kura au leseni ya gari au kitambulisho cha taifa. Picha utapigwa hapo hapo na kila kitu kitatolewa, huhitaji kuja na picha. Kwa hivyo hiyo ni kitu cha muhimu. Akaunti hii vile vile ina nafuu nyingine kwa mwaka 2018. Unapohitaji kwenda kuchukua fedha yako, hutalazimu kuandika karatasi yoyote kwa sababu inatumia mfumo thabiti wa vidole, kwa lugha ya kitaalamu tunaita biometric technology. Vile vile tumekuja na huduma mpya ambayo inayohusiana vile vile na akiba. Akiba ambayo tumeweka ni akiba maalum kwa ajili ya vijana. Vijana ambao wana lengo la kuwekeza. Kuna akaunti inaitwa Jipange. Unaweza ukaifungua akaunti ukiwa chuo, unaweza ukaifungua akaunti ukiwa uraiani. Lengo ni kwamba unasema mimi mwakani nataka nifanye biashara ya aina fulani. Kwa hivyo unakuwa umejiandaa na sisi tutaweza kushirikiana na wewe kwenye kuandaa hiyo. Kuna huduma ambayo inahusiana na kwenye familia. Najua kwa mazingira ya sasa hivi sio rahisi kuweka akiba wewe mmoja mmoja. Kuna akiba za majanga, umefiwa, kuna dharura. Familia nyingi zinaweka akiba. Zamani walikuwa wanaweka nyumbani kwa mtu. Sisi tuna akaunti maalum, wanafamilia wanaruhusiwa kufungua akaunti. Ile akaunti inapata faida kubwa na wanaruhusiwa kuchukua kiasi chochote wakati wowote. Na hii akaunti ina sifa moja kubwa kwamba hela zinapochukuliwa wale wanachama wanapata ujumbe kwamba jamani, akaunti yenu kuna hela zimechukuliwa. Kwa hivyo kama ufahamu ni rahisi kujulisha. Hii akaunti ina faida sana hasa kwa mazingira ya sasa ambayo kuweka kumwambia mmoja wenu aweke hela ni ngumu kwa sababu anaweza akazitumia na ikawa balaa. Hii ni akaunti mpya ambayo tunakuja nayo mwaka 2018. Tutaendeleza vile vile huduma zetu za kutoa mikopo, hususa tunalenga kwenye miji midogo na mikopo vijijini. Tuna kitu tunaita operation Ondoa Makuti. Kwa hivyo ni mikopo ambayo inamsaidia mtu kubadilisha maisha yake, na tunapozungumzia mikopo ya kuboresha makazi, ukiwa umejenga nyumba yako umeshindwa kuimalizia, utaweza kupewa vifaa. Wakati huo huo vifaa vyote vya kuweza kumalizia nyumba yako. Kama hujaweka umeme, unaweza kukopa kwa ajili ya kuweka umeme. Kama una maji, unaweza kukopa kwa ajili ya kuchimba kisima cha maji. Ndio maana tunaita ni mikopo kwa ajili ya kuboresha makazi. Kwa wakulima tuna huduma maalum hususa hasa wakulima wa korosho. Huduma hiyo ni kwamba utakuwa unapewa mkopo wa pembejeo, hautapita kwenye chama cha ushirika, unaenda moja kwa moja kwa mlengwa, kwa mkulima. Huo mkopo ni wa aina yake kwa sababu una sehemu mbili. Sehemu ya kwanza inakupa wewe fursa ya kununua pembejeo. Hii tutapeleka kwa yule anayeuza pembejeo. Sehemu ya pili tunakupa fedha za kujikimu. Kila ikifika tarehe 30, gonga kwenye simu yako unapata hela za kujikimu. Lengo ni kwamba usianze kuuza mazao yakiwa shambani. Kwa hivyo, kwa mfano watu wa korosho, aliyekopa mkopo wa 500,000, ikifika Mei tarehe 31 ataruhusiwa kuchukua shilingi 50,000 kwa ajili ya kujikimu. Ikifika Juni 30 atachukua 50,000. Ikifika Julai 50, ikifika Septemba 50 na tunafunga akaunti. Kwa sababu kipindi kile ndio korosho zinauzwa. Kwa hivyo sasa yeye anakuwa habuguziwi na mahitaji haya madogo madogo. Lengo ni kwamba sisi tunatambua kwamba mkulima ni sehemu ya kitendea kazi kusudi korosho ziweze kufika kwa bei nzuri.
Nafahamu kwamba kuna upinzani sana wa mabenki, kuna idadi kubwa ya mabenki, nadhani ni zaidi ya 60, japokuwa kuna baadhi ya benki hivi karibuni zimefungiwa kutokana na ukosefu wa mtaji. Je, Yetu Microfinance Bank imejipangaje kukabiliana na upinzani huo?
Kitu tulicho nacho Ni namna gani mabenki yanaweza kutoa huduma zinazokidhi matakwa ya walengwa, kwa sababu hadi sasa katika Watanzania 100 ni Watanzania 15 tu wanajua milango ya benki. Sasa hizi ndio wakati mwafaka kwa kila mwanajamii kutumia huduma za kibenki. Kwa hivyo sisi tulivyojiandaa ni kutoa huduma ambazo nyinyi walengwa wateja wanahitaji, na wakati huo huo tumejiandaa vizuri sana kwenye matumizi ya teknolojia kusudi kurahisisha wewe kutumia huduma za kibenki. Mfano, ukiwa nyumbani, badala ya kwenda kukaa foleni kwenye kaunta, hela zako unaweka akiba pale pale ulipo. Wewe nenda kwenye simu yako, weka nyota 150 nyota 28 reli, chagua unataka kufanya nini, kuweka hela au kutoa hela. Kwa hivyo ukiwa nyumbani unaweza ukaweka, ukiwa nyumbani unaweza ukatoa. Vile vile ukienda kwenye huduma ya ujumla ya ile 150 star kwa M-Pesa na 160 star kwa Airtel, nenda tu pale kwenye huduma za kifedha, chagua Yetu Ilipo, weka akiba yako na uendelee. Hizo ndio huduma. Lakini tuna huduma nzuri sana ambayo tumeianzisha. Wale ambao walikuwa wanaogopa kwenda benki labda kwa sababu mwandiko wangu mbaya, sijui kuandika, sisi kwetu saizi hakuna matumizi ya karatasi. Tunakuja na teknolojia mpya. Wewe ukifika unasema mimi nataka kuweka shilingi ngapi, unataja, unaweka hela yako, unaweka kidole, inaingizwa. Baadaye ukiweka kidole inafunga akaunti yako, unapata risiti yako. Kasome mbele kwa mbele. Kwa hivyo ni hiyo, na kutoa ni hivyo hivyo. Lengo ni kwamba tunataka tuwafikie watu wote ambao walisahaulika kwenye huduma za kifedha. Kwa hivyo unaweza kuingia ukapata huduma zako vizuri. Kwa hivyo hiyo ndio tulivyojiandaa mwaka 2018.
Tunafahamu kwamba asilimia kubwa wa Tanzania wanaishi chini ya $1, yani wengi ni wa kipato cha chini. Pengine benki ya Yetu Microfinance imejipangaje kuhudumia kundi hilo la Watanzania ambalo ndio kubwa?
Bahati nzuri kwamba sisi walengwa wetu ni wale wa hali ya chini. Hiyo ndio walengwa, na ndio maana kufungua account ni shilingi 5,000, na ndio maana tuna mikopo mpaka 50,000, kuna mikopo ya 100,000, 500,000, milioni. Kwa hiyo sisi walengwa wetu ni hawa, na ndio maana tunakuwa na utaratibu wa mafunzo, tunakuwa na utaratibu wa kuelimishana, tunakuwa na utaratibu wa kila aina. Kama wewe kwa mfano huna dhamana yoyote, nenda kwenye vikundi. Kama unayo, unaenda kwenye mikopo ya kawaida. Uwe nyumba yako imepimwa, haikupimwa, sisi sawa. Kwa sababu tunaelewa kwamba Watanzania wale wanaishi kwenye hali, wale wa hali ya chini wengi hawana mali zao hawajarakimisha. Sisi tupo kwa ajili ya kuwahudumia wao, na benki hii imewekwa kwa ajili ya wao. Na wanahisa wa benki wengi wanahisa za 100,000, wengine 200,000. Kwa hivyo wenye wanahisa ni hawa hawa na watu wa kuwahudumia ni hawa hawa. Lakini huduma tunazozitoa ni sawa na huduma ya benki nyingine yoyote kubwa. ATM utapata, mobile ya kutumia hela popote utapata, lakini sisi tuna cha zaidi. Account mkiwa kundi, tupigieni simu, tutakuja kuwafungulia huko huko mliko. Utapigwa picha hapo hapo, utatolewa nani kumbukumbu zako za kidole na picha ya kitambulisho chako itapigwa hapo hapo. Mathalan kwa mfano mwaka jana tulienda kwenye vijiji vingi sana vya Mtwara. Huku vijijini jamani hakuna studio. Ukimwambia mtu leta picha ya passport hata wala hakuelewi unazungumzia nini. Lakini sisi tulichokifanya, unapigwa picha kule kule kijijini, unafunguliwa account, sisi tunachukua kitambulisho chako tunakipiga picha, dakika hiyo hiyo unaletewa ujumbe kwamba account yako imefunguliwa. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kwa hilo. Kwa hivyo huduma zetu ni sawa na benki nyingine, na bahati nzuri kwenye swala la teknolojia tupo juu kuliko benki nyingine.
Sawa, vile vile kuna kundi la vijana ambalo ndio nguvu kazi ya taifa. Nalo vipi, benki yako imewasahau au kuna mpango wote ambao mmeweka?
Benki yetu ilianza na vijana kwa sababu ilikuwa inajulikana Youth Self Employment Foundation. Kwa hiyo sisi misingi yetu mikubwa ni vijana. Labda kwa wale nataka tu niwape kumbukumbu moja. Kuna kijana mmoja anaitwa Arnold. Yeye sisi tulianza naye mkopo wa 50,000 Mwaka 99 na biashara yake zamani ilikuwa kuuza mabegi. Anatoa mabegi Mnazi Mmoja, anapeleka, anatembea naye mpaka shule ya Uhuru, anarudi. Lakini leo ukimuona Arnold ana nyumba zaidi ya 10, ni mtu ambaye sio mwenzetu. Hata wafanyakazi wangu ni maskini kuliko yeye. Katika maana kwamba tumekuwa naye toka 99 mpaka leo anakuwa mtu mzima. Ameoa tunaye, amefanya shughuli zetu tunaye. Sasa kwa mwaka 2018 tumejiandaa tofauti kidogo. Tunataka tuwe na mpango maalum wa kuhudumia makundi mawili ya vijana. Vijana ambao wamesoma katika maana kwamba wana ujuzi, wengine wana vyeti kutoka kwenye vyuo vya ufundi, wengine wana degree. Tunapenda hawa tukae nao tuweze kupanga ile niliyozungumzia kwamba mpango wa uwekezaji wa muda mrefu. Watu vijana wengi wanadhani kwamba mabadiliko yanatokea kwa muda mfupi. Kitu chochote kizuri kinajengwa. Ukiona kitu kinaenda haraka haraka, ujue kwamba baadaye kitakuwa na matatizo. Upande wa vijana wa vijijini, tumekuja na utaratibu mpya wa kuweza kuwaingiza vijana kwenye kilimo. Kuanzia mwezi wa 5 tutakuwa na programu maalum ambazo tutakuwa na vipindi vya kuelimishana kwa vijana kusudi waweze kujiunga kwenye mpango wa kilimo, na tutakuwa tunawatolea teknolojia mbalimbali. Nitoe mfano moja, tumekuja na teknolojia ya kuwasaidia vijana kulima kwa kutumia majembe ambayo ni ya kulima, ya kulimia, ya kutumia sio ile ya mkono kama tulivyozoea. Hiyo tayari saizi ipo kwenye majaribio, ikisha kuwa imefaa vijana tutawaingiza kwenye hilo. Vile vile tuna program ya kutoa mikopo kwa vijana kwa ajili ya kununua zile pikipiki za miguu mitatu na za miguu miwili. Wengi wanaamini kwamba pikipiki ni kwa ajili ya kutembelea watu mjini tu. Ukienda maeneo kama ya Kilombero, huwezi kwenda shambani bila kukodi bodaboda. Sababu bodaboda ndio inayekupeleka shamba, bodaboda ndio inayekurudisha shamba. Sasa changamoto tulioiona ni kwamba, je, kama ana mfuko wa mbolea ataweka wapi? Ndio maana unamkuta mtu amebeba mbolea alafu na yeye mwenyewe amekaa juu, ambayo ni hatari. Kwa hiyo sisi tumekuja na mikopo kwa ajili ya zile pikipiki za miguu mitatu kwa ajili ya kuwasaidia vijana wa vijijini waweze kuingia kwenye kilimo. Wakati wa kilimo anabebea mazao ya kilimo, anabebea pembejeo. Wakati ambao sio wa kilimo, anafanya biashara nyingine za kubeba vitu vya dukani na vitu vya sehemu nyingine. Huo ni mpango ambao tutakuwa na vipindi maalum vya TV na redio vya kuelimishana kwenye hilo. Huo ndio utaratibu ambao. Alafu kitu kingine ni kwamba tunaandaa vijana kwa ajili ya teknolojia za kilimo. Hivi ninavyoongea sasa hivi, tuna mwalimu kutoka Israeli anafundisha vijana 17 namna ya kutandaza, kutengeneza mfumo wa umwagiliaji wa matone na greenhouses. Mafunzo haya yanafanyika hapa Dar es Salaam Jetilumo kwa kushirikiana na shirika letu Mama Yosefu. Mafunzo yatakaa na lengo ni kwamba tuwe na hao mafundi wametoka mkoa wa Ruvuma, wametoka Iringa, wametoka Mbeya, kuna aliyetoka Mwanza, Musoma, Arusha. Lengo ni kwamba waweze baadaye kutoa huduma kwenye mikoa hiyo tuliyoitaja na kanda hizo zilizoitaja. Na tutakuwa na mafunzo ya aina hiyo mara mbili. Hii ya kwanza tunamaliza wiki ijayo, baadaye tunasajili wengine 18 kwa ajili ya wiki kusudi tuweze kutumia muda vizuri wa huyu mtaalamu kutoka Israeli aweze kutoa huo utaalamu. Kwa hiyo yetu ipo kwa ajili ya kuwabadilisha Watanzania, hasa vijana ambao walisahaulika. Kwa hivyo mwaka 2018 tuna mpango.